Hali ilivyokuwa katika kanisa la Jeshi la Wokovu mjini Machakos, ambapo waumini wa kanisa hili walionekana kutokuwa na imani na baadhi ya viongozi wa kanisa hili, na walipouliza jinsi rasilimali zao zinavyotumika wakafukuzwa kanisani humo.
Tumekuwa na issues ambazo one of the church leader, mzee wa kanisa, alitoa ya kwamba kumekuwa na high levels of corruption in church, na wakati washirika walipouliza haya mambo kukakuwa ni kama ya kwamba tunapigana na uongozi wa kanisa. Siku ya leo wakati washirika wameuliza hayo mambo, divisional commander together with the current church officers wametoa washirika nje.
Kulingana na waumini hao, viongozi hao wanakisiwa kutumia rasilimali za kanisa hilo vibaya, ambapo inadaiwa mmoja wao aliuza gari la kanisa aina ya Prado bila kuwafahamisha wengine, wakiwalaumu viongozi hao kwa kuliongoza kanisa hili kwa njia za kidikteta na kusema hawatakubali hilo kutendeka.
Division commander ameikuta hapa, hiyo ngari imeuzwa bila PCC yake ama kamati yake ya division kujulishwa, na ukiuliza imeuzwa scrap.
We have a lot of allegations which are very close to true that we have an increased expenditure which has not been approved by the PCC or else the church committee. Some few committee members or else the PCC are alleged to be benefiting in a way from the offerings and from the giving that every member of the church gives. Wakati wa dictatorship umeisha, wakati wa ukoloni umeisha, wakati wa uongozi wa mabavu umeisha. Tunafaa tuamke na tujue ya kwamba ni wakati ambapo watu wakiongea wanafaa kusikizwa, watu wakitoa ajenda zao wanafaa kusikizwa.
Walitaka uwajibikaji na uwazi katika matumizi ya rasilimali za kanisa na kutaka uongozi wa juu wa kanisa hilo kuingilia kati na kutatua swala hili.
Tumefanya kila kitu lakini na gharama zote, lakini wakienda banki wanatoa ile pesa yote ya mwezi huo ambao watu walikuwa wamechanga, na tulikuwa tumewacha kuna balance, tunakuta hakuna balance. Kwa hivyo nilipoona hiyo jambo na nikalalamika, nimeondolewa kuwa kosa in measure.
Watu walikuwa wanatarajia kila mtu akuwepo, ndio wao kama viongozi waweze kuaddress issues za corruption, waweze kuaddress issues za lack of order in church. For tumekuwa tukiingia kanisani lakini hatuna order, tumekuwa tukiingia kanisani but hakuna unity.
Isaac Musyoka, Undugu TV.